Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama usha subscribe mimi nakupa saluti na gwara la mbali kwa mbali, ila kama bado sio kesi, unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, kauli mbiu ya leo ni kwamba ni zamu yetu sasa. Of course tunafahamu kwamba AFCON leo ndio siku ambapo Tanzania Star ama Taifa Stars itachuana vikali na timu ya taifa pia ya Uganda pale Taifa. Bana, tujitokeze wote kuisapoti timu yetu, na si kulingana sisi wote ni Watanzania, tuweke timu yetu pembeni, si Simba si Yanga, tunazivua zile, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Uganda lazima aumie na pale Taifa lazima aumie mtu. Bana, lakini hiyo sio issue msingi sana. Issue msingi ni kwamba kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo kushinda katika pambano lake ambalo alikuwa anapambana na Mwargentina, ambapo aliweza kumchapa Mwargentina ambaye anafahamika kwa jina la Gonzalez kwa TKO katika raundi ya 5 ya pambano hilo ambalo liliweza kufanyika jijini Nairobi nchini Kenya. Of course tuliweza kumuona Hassan alivyoweza kumchapa kinoma na Mwargentina huyo hapo, aliweza kurusha makonde kiasi kwamba Mwargentina raundi ya 5 akaona hapa siamki, hapa niendelea nini na nataka kufa, akaamua kutulia, akahesabiwa zake mpaka 10, ikawa imeisha hivyo. Ya, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kujiri, ambapo Hassan ameweza kuonesha ama kutanguliza ubingwa kutoka kwa Mwargentina huyo hapo, ambapo kwenye bondia ule pale Hassan kaisha shinda. Sasa tunasubiria tu kwenye mtanange huu wa mpira wa miguu, je, huko napo kitatokea nini? La, mimi nikuhakikishie tu ni kwamba tushashinda na ishu kama zile pale, sema tu wanakuja kutimiza wajibu wao na ishu kama zile pale. Bana, tusite kujitokeza pale Taifa kuisapoti timu yetu ya Taifa Stars kiujumla, kwa sababu wao hatuwezi na sisi ni kuipeperusha bendera yetu. Wamekuja kwetu, kama wanawake watapata au kama vitu vingine watapata starehe zingine, lakini sio kwenye mpira. Mpira wataumia. Bana, kama unanisupport pia usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho kwa kumalizia malizia tu katika ukurasa wa Instagram wa msanii ambaye kifupi watu wengi wanamfuatilia sana, ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, aliweza pia kuonesha kwamba bana, hadi huko mwenyewe nafuatilia, sio kwamba niko kwenye muziki tu ama nini. Aliweza kuonesha support moja ya nguvu sana na kuweza kumposti mchizi ambaye anafahamika kwa jina la Hassan, ambaye alikuwa anapambana kama nilivyokuambia, ni bondia huyo hapo, aliweza kumfua kinoma noma mwa Argentina Gonzalez. Diamond aliweza kuposti imo za moto moto, medali, bendera Tanzania na akaandika inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie kwenye AFCON kesho ambao ndio leo. Bana, jamaa huyu hapo aliweza kushinda pambano lake jana usiku na ishu kama zile pale. Lakini pia katika page ama kurasa wa Instagram wa msanii Alikiba, naye pia aliweza kuposti na kusema kwamba yeye aliweza kuposti wachezaji wa mipira wa miguu. Of course tunafahamu kwamba Alikiba ni mtu ambaye tofauti na muziki, yeye anacheza mpira na timu yake kabisa. Of course tunaifahamu Coastal na ishu kama zile pale, lakini aliweza kuposti wachezaji wa Taifa Stars na akasema tukutane kesho Taifa, sisi wote ni pamoja, hashtag kama zote na ishu kama zile pale. Pia na wewe usite kutupisha comment yako ama hashtag ni zamu yetu sasa, AFCON 2019 ni zamu yetu. Unaweza ukatupisha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umekaa kizazi sana. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, me I'm out here, yani bye. Ciao.